Hongera.
Asante sana.
Unajisikiaje usiku wa leo umepata tuzo na I think itakuwa ni mara ya kwanza, sio?
Ya, ni mara ya kwanza kushiriki, mara ya kwanza kupata tuzo. So najisikia furaha sana, yani furaha sana ya.
Moja kati ya comment ambayo nakutana nayo, wewe ni moja kati ya madirector ambaye pia umekuja na mapinduzi makubwa sana kwenye upande wa videos na nakutana nazo sana hizo. Kwanza mashavu yako kwanza tena.
Nashukuru, nashukuru.
Unakutana nazo pia hizi?
Ya, comment zipo lakini sizingatii sana. Ya, kwa sababu zinaweza zikakutoa au zikakuleta. So huwa sizifuatilii sana.
Sawa.
Yeah.
Sasa experience yako ya kufanya kazi na Diamond Platnumz ikoje?
Ni mtu ambaye ananikuza kila siku kwa sababu mimi naanza, yeye ni yupo, nimemkuta. So ni mtu ambaye anakupa vitu vipya, anakutanua kimawazo, anakupa challenge. So ni mtu ambaye ananipa kama darasa. So kama niko darasani, so nikiadi na mimi vitu vyangu nazidi kuwa bora zaidi. Yeah.
Sawa. Kufanya kazi na Diamond Platnumz kumetengenezea umaarufu mkubwa sana.
Yeah.
Hauoni labda kama kuna uwezekano kufanya kazi pia na baadhi pia wasanii kama kina Harmonize, kina Alikiba wengine pia?
Uzuri wasanii wote hao unawataja nishafanya nao kazi, yani Harmonize, Diamond, sijui Jux, sijui yani top A list yote nishafanya nao kazi, yani wote wote. So sioni
Inakupa picha gani tuzo, I mean, tuzo ya leo?
ni mtoto ambaye alikuwa anatambaa sasa ameanza kutembea. Yeah. So ni step yangu ya kwanza, naamini naweza nikapokea tuzo zaidi ya sababu kuna kipengele cha Grammy, huwezi jua nimeingiza video pura pale. Yeah.
Nice.
Sasa Folex bana, mimi swali langu ni kuhusiana na Komasava video ambayo wewe uliposti, of course umeshiriki kuifanya ile, lakini baadaye Salama akaja akakosoa, akasema umefanya sehemu ndogo sana.
Yeah. Naam. Naam. Naam.
Nini maoni yako kuhusiana na hiyo kitu?
Hilo. Mimi nafikiri mtu ukiwa kwenye swala kama lile, ile video ina director. Yeah, na imeandikwa director mwanzo na mwisho. So jibu libaki kwenye ile video. Yeah, naomba hiyo hivyo.
Hapo jina ambalo liko pale ndio jina la director.
Okay, sawa.
Yeah, ndio direct ile video.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa asilimia ngapi ume play part kubwa kwenye ngoma ya Komasava?
90.
90.
Yeah.
Kwa nini ni comment imekuwa tofauti kwa manager Sallam SK?
Kuna vitu sio kila nasema sio kila kitu cha kuamini kinachoandikwa au unachokiona mtandaoni. Yeah. So huwezi jua labda ilikuwa ni joking. Sababu mimi ana namba yangu na kunitafuta wala nini yani.
Ili kuli disappoint kwa namna moja ama nyingine baada ya kuona ile comment?
Hapana. Hapana. Kwa sababu mimi najua nini nimefanya na yeye anajua mimi nimefanya nini. Kwa hiyo mimi naona tu yuko kama ni anani challenge tu, lakini anajua mimi nguvu yangu nililoweka, power yangu, supporting. Yeah. Kwa hiyo anajua kwamba mimi nimeshiriki kiasi gani kikubwa kwenye ile video. Yeah.
Okay.
Pole kwa wale ambao walikuwa wanabeza ku
Kitu kingine cha mwisho kuhusiana na hiyo video ya Komasava, ulisema budget yani approximately kama milioni 500.
Yeah. Naam. Yeah.
Salama akasema ni zaidi ya hiyo mara, sijui zaidi hiyo mara tatu yake.
Ndio. Sawa.
Hii maana yake ni kwamba wewe ulisema uongo ama yeye ndo anasema uongo kwenye budget
Kila mtu yuko sawa kwenye hilo kwa sababu mimi sijafikiria vitu extra, sababu wao ndo wamelipa mahoteli, wamelipa mandege. Mimi niliongea kwenye engo yangu ya kui direct, kui produce ile kazi.
kutengeneza ile maseti manini?
Ya, niliongea kwenye engo hiyo, location, vifaa, models. Ya, nimeongea kwenye director fee, nimeongea kwenye engo hiyo. So yeye aliongea kuitanua zaidi kwamba kwenye engo za mahoteli nini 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 hivyo yani. Yeah.
Okay, sawa. Nataka kufahamu na kusikia pia kutoka kwako kuhusiana na story ya video ya Enjoy ya Jux.
Naam. Yeah.
Ni video ambayo pia inasemekana kwamba iliwahi kushutiwa before, at the end of the day material yakafutika. Mtu share na sisi ile ilikuwaje mpaka mkarudia video, gharama na nini?
Kama naamini nyie mnatumia wote vifaa, sio flash, sio external. So nilishoot nika save kwenye external, kesho kuamka ikagoma kusoma. So ikawa hivyo yani ishashoot karibia siku mbili video ikagoma kufunguka. So kwenye kupambana pambana kuisafisha kwenda China wataalamu, yakawa narudi material ya nyuma yake, yani ya video ambayo sio enjoy, yani narudi hivyo. Kwa hiyo ikabidi tu tuingie, yani niingie gharama nyingine. Mimi nikaomba tu wao, sababu Diamond nakumbuka alikuwa Marekani. Kama Diamond naomba ukirudi, ndio maana ile video ili delay. Naomba ukirudi tu shoot. So akasema sawa, lakini umetutoa kwenye timing. Kama naombeni sana. Wao uzuri ni waelewa, Jux Hata wakumind wakasema basi poa, sisi tutakuja location. Niwe andaa kila kitu. So mimi nikatoa kiasi changu ya za kwangu.
Kabisa. Kwa hiyo gharama zilikuwa za kwako baada ya kuanza kushoot tena mara pili.
Yeah.
Okay, so leo video na deserve kuchukua video bora, sio?
Yani 90% pia. Ya, yani 90% ya ile kazi ina deserve kuwa hapa.
Okay.
Yani nimeshangaa hata kutoiona kwenye video bora. Nilitamani kweli iwepo hapa kwa sababu ni kazi ambayo ilinipa challenge sana. Yani kupoteza video kubwa. Kazi. Ila nashukuru Mungu kuna next project inakuja nayo ni kubwa zaidi.
Za best director kwa mwaka huu, unawaambia nini kama haya?
Na wanipe muda.
Ngombe muda.
Wanipe muda. Kila kitu ni muda. Yeah.
Thanks sana.
Asante.
Kama hizi au sio bana? Watoto ukizingatia pia na MTV wamekuja partnership na BET. Kwako umeona kitu gani kwenye kuendelea kwa miaka mitatu miwili mbele kwenye TMA?
Itazidi kukua kama ndio hivyo, unaweza kuona MTV, BET wameongezeka na makampuni mengine yamezidi kuongezeka, so maana yake inazidi kukua na ndio kitu ambacho tunakihitaji ili zidi kufika mbali na watu wazidi kujua mziki wetu na culture yetu ambayo tunaifanya kila siku. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni I see it way bigger kwa miaka 3 mbele pengine, I don't know what's the plan, but mimi kwangu mimi ukiniuliza, naamini tutakuwa tunafanya maboresho makubwa zaidi.
Jonako amechukua tuzo leo ya rapper bora wa mwaka. Una lipi la kusema mzee wangu?
Nafurahia kwa sababu ndo kitu ambacho tumekuwa tukitengeneza na kukiomba kila siku. Yeah man.
Wewe vipi sasa mipango yako mzee? Maana
Tuko humo.
Country.
Yeah.
Mwaka huu kuna categories kadhaa zimeongezeka, si ndio?
Yeah.
Moja kati ya categories ambazo zimeongezeka ni pamoja na producer bora wa hip hop, si ndio? Wewe kama rapper, kama mtu wa hip hop, hii inasema nini kwa utamaduni wa hip hop kwa Bongo Bongo?
Ninazidi kukua na ndio kitu ambacho tunakipambania. Bado tunahitaji tupate hata tuzo za hip hop tu, hip hop awards. Sababu hip hop ndo culture, hip hop ndo imetengeneza huu muziki wote, hip hop ndo mama wa hiki kizazi cha kizazi kipya, umeelewa? Ndo alianza kina Professor Jay, kina Sugu, umeelewa bwana? Kuna Dully Sykes anaweza kuwa anachana, wasanii wote wa kuimba walikuwa wanachana before kuwa waimbaji. Kwa hiyo ni mziki ambao tunaisema ndio mziki mama. Kwa hiyo unavyozidi kupata thamani, maana yake tunazidi kufurahia na ndio mziki ambao unatuma message kubwa sana kwa wananchi kila siku. Kwa hiyo nadhani waendelee kuupa thamani, yani wasiuchukulie poa.
nategemea maybe kwenye category ya upcoming artist, maybe pia Fresh Boys pia na wakawepo. Imekuwaje mzee wangu?
Hatukusubmit kwa sababu nadhani ilikuwa muda bado. Na mimi nadhani pia wanahitaji kufanya kazi kwa ukubwa zaidi, waendelee kukua. Siku zote inaga rush, umeelewa? Hata Lunya ambaye mnamuona leo alikaa miaka 10 ndani, alikuwa anavumilia miaka 10, mimi niko naye tunazurura kila sehemu. Kwa hiyo Fresh Boys kuwepo kwenye game ndani ya mwaka mmoja bado haitoshi. Yani wanatakiwa waendelee kuprove watu, ndio watu wanawapenda mpaka leo tunaongelea, maana yake wameweza kufanya kazi ambayo inaweza kuwapa mwanga. Kwa hiyo waendelee kufanya kazi. Kwangu mimi nahisi bado. Yeah.
Kama muda gani hivi wapewe?
S2Kizzy.
Mwakani kwa mabomu ambayo wanayo, kwa ngoma ambazo zinakuja kutoka, yeah, mwakani possibly, yeah.
Yeah. S2Kizzy, producer ambaye anasema kwamba anakutaja wewe kama artist wa kwanza kabisa mkubwa kumwamini, kwanza kufanya naye kazi. Sasa hivi yuko mbali sana. Mmoja kati ya maproducer ambao wamekuwa nominated katika categories nyingi sana. Unalizungumziaje hili? Na unajisikiaje kuwa rapper ambaye ni kama ulimuibua hivi S2Kizzy?
It's a blessing. Siku zote ndoto yangu ilikuwa ni kutengeneza washikaji zangu wa karibu wote tuwe na mafanikio, ili hata mimi napokwama basi niwe na backup, umeelewa bwana? Kwa hiyo na utajiri wa kwanza ni kuwafanya watu wako karibu wote kuwa nao matajiri. Isiwe kila siku wewe tu ukawa unaombwa hela utachoka, you understand? Utaanza kumuona kila mtu mbaya, lakini unapotengeneza fursa kwa wenzako wa karibu ambao wamekuzunguka ambao ni possible kuifanya, basi unatakiwa uifanye. Kwa hiyo kwangu mimi nilimwamini S2Kizzy na tukaamua kufanya kazi ambazo tukaamua kuzitoa. Mostly wasanii wengi sana back then ilikuwa ni ngumu sana kutoa ngoma za maproducer ambao wapo kwenye vi-studio fulani vidogo vidogo. Mimi nimeanza kutoa ngoma zangu zile turn up, unavyozana zote ma wapi ma kuna matatu, zilikuwa studio ambayo hakuna feni, hakuna nini, ni kibanda fulani, umeelewa? Lakini production ndio ina matter. Siangalii ukubwa wa nyumba, siangalii uzuri wa nyumba, yote ni mapambo tu, umeelewa bwana? Engine ni S2Kizzy. Kwa mimi nilikuwa na deal na engine.
Na hata hivyo recently tumeona kuna clip ambayo ilikuwa ikitembea huko na S2Kizzy Zombie studio. Mna session ambayo kwa mnaifanya.
Tuna album inakuja mwakani.
Lini inatoka hiyo?
Yeah.
Albamu yako wewe na pamoja na S2Kizzy ama kwako
Mwezi wa ngapi?
Yeah, kwangu moja lakini produced by S2Kizzy na kuna ngoma mpya inakuja wiki ijayo.
peke yako?
So yeah, get ready.
Basi poa mwanangu, haina noma.
Shukrani sana mzee.
Believe that, believe that.
Shukrani sana baba.
Watu ka perform tonight.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.